Na mtazamaji wa Manara TV, uhali gani popote pale ulipo, karibu sana kwenye KIPYENGA cha Mtaa. Kimemulika moja kwa moja mitaa ya Manzese na kwenda kuzungumza na mashabiki kwa upande wao, nini hasa ambacho wanakiona katika mchezo wa CAF Champions League, lakini pia ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania Bara. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na Hanya Sate. Mtazamaji wa Manara TV, hapa kulia kwangu na kushoto kwangu kuna shabiki wa Simba, lakini pia kuna shabiki wa Young Africans. Kila mmoja ana tambo za kumtambia mwenzake. Nianze kulia, nianze kushoto?
Anza tafadhali.
Hapa eh?
Yes.
Shabiki wa timu gani?
Mimi kwa majina naitwa Omar Medi Lipegea. Mimi ni mshabiki wa the Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans.
Young Africans. Yes.
Wewe ukitaja Yanga sasa hivi unataja Young Africans.
Yeah. Yes.
Mtaja Young Africans.
Young Africans.
Bwana umetisha.
Yeah.
Sasa Young Africans mnakwenda katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Merrikh ya Sudani.
Yeah.
Young Africans tunafahamu mlitolewa katika hatua kama hii ambayo mliopo sasa hivi na Al Hilal. Nini hasa ambacho unakiona katika mchezo huu?
Mimi na imani kubwa kwamba the Dar es Salaam Young Africans katika mchezo tunakwenda na Al Merrikh ya Sudani tafanya vizuri.
Al Merrikh.
Kwanza sababu ya kwanza kabisa naamini kutokana na kazi ya kocha wetu Miguel Gamondi. Ni kocha ambaye anapenda sana kucheza soka la kushambulia na kushinda magoli mengi. Kwa takwimu ambazo mwalimu Gamondi alizozionyesha kwa mechi mbili zilizopita katika ligi ya nyumbani, tumecheza kwanza mechi ya kwanza na KMC. Tulishambulia mpira, Yanga tulicheza mpira mwingi sana na kupiga goli 5. Umeelewa? Mechi ya pili Dar es Salaam Young Africans tukaja kucheza juzi hapa na JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Dar es Salaam Young Africans walipiga soka la kushambulia na wakapiga goli 5 zingine. Kwa hiyo kwa imani kabisa wa timu yangu Dar es Salaam Young Africans kutokana na wachezaji wangu jinsi ninavyowaona sasa hivi yeyote yule anakufunga, na imani kabisa kubwa katika mechi ijayo na Al Merrikh ya Sudani, nina imani tunaenda kupata ushindi mzuri tu.
Umezungumza magoli 5 kwa JKT Tanzania, umezungumza magoli 5 dhidi ya KMC, lakini pia kuna magoli 5 mengine dhidi ya Asas. Siri ni nini ya magoli haya?
Asili ni mwalimu kwanza kabisa niseme labda benchi la fundi la Yanga Dar es Salaam Africans, na pia ni kazi nzuri ya mwalimu, na pia na vile vile nawashukuru sana wachezaji wangu kwa sababu sasa hivi mwalimu tuliokuwa naye ni professional wa mpira.
Professional. Utofauti wake yeye na Nabi upo wapi?
Hapana, tofauti kama zitakuwepo kidogo, kwa sababu hata mnapokuwa darasani wanafunzi wakiwa hata wanafunzi 100 au 20, tofauti na kuwepo. Nabi alikuwa anacheza soka la kushambulia, lakini mara nyingi kama vile la kuzuia. Tulikuwa Yanga alikuwa anafunguka, lakini kufunga kwao alikuwa anafunguka kama Gamondi. Gamondi anapenda soka la kushambulia na magoli na kupiga magoli mengi. Kwa hiyo tofauti hapo iko hapo kidogo tu. Umeelewa sijui hapo nafikiri. Kwa hiyo Nabi ni mwalimu mzuri na Miguel Gamondi ni mwalimu mzuri pia. Na imani tutafanya kitu kizuri sana.
Bwana, hapa kuna Gamondi, hapa kuna pira la Nabi.
Yes.
Ili pira la Gamondi tunalihitaji. Pira nini hili?
Hili mimi naweza kusema kwamba ni naweza kusema sijui nisemeje kwa kusema. Maana sisi bwana sisi Yanga ni furaha tu tuliokuwa nayo.
Sema bwana. Furaha. Au pira mapiano hili?
Bwana wewe acha kwa sababu yani tunacheza mpira ambao kwa kweli kila mtu akiwepo akiangalia Dar es Salaam Young Africans, hata asiokuwa shabiki wa Young Africans akiangalia Yanga wanapofanya mambo yao katika uwanja, basi inakuwa ni furaha tu.
Mnacheza kwa burudani. Hata kama sio shabiki?
Wa Young Africans akiangalia timu ya Yanga inapocheza mpira, na imani ninavyoona mimi wengi wanakuwa na furaha kutokana na mpira la mchezo na Dar es Salaam Young Africans.
Wanafurahia. Ila hawaonyeshi.
Eh?
Hawaonyeshi kama wanafurahia.
Hawaonyeshi ndio iko hivyo yani.
Bwana ameniambia hata kama sio shabiki wa Young Africans utakuwa unafurahia namna ambavyo wanacheza na wana create nafasi nzuri wakiwa uwanjani. Kwako shabiki wa Simba, yana ukweli haya?
Hayo maneno ya nini tu ya kujidai tu labda.
Ya kujidai.
Hamna kitu hapo.
Nini hasa ambacho unaona Young Africans kinawafanya wapate nguvu zaidi ya kujiamini?
Wao wanajiamini tu, sisi hatuna wasiwasi. Sisi Simba, sisi tunaingia uwanjani kwa kujitegemea kwamba tunakwenda kucheza mpira na tumekuwa ni wazoefu. Sawa bwana. Tunafika nusu fainali, lakini mwaka huu hatufiki nusu fainali, robo fainali. Mwaka huu tunataka robo fainali mpaka fainali yenyewe.
Mpaka fainali.
Mpaka fainali.
Kama mashabiki, nini hasa ambacho mnatamani kukushuhudia kutoka kwa kikosi chenu na chini ya mwalimu Roberto Oliveira?
Sisi tunamtegemea mwalimu, tumempa muda ili yeye anajua yeye kupanga timu na kila kitu. Sisi tuna viongozi wazuri, unasikia bwana? Tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, unaona hivyo? Hatuna wasiwasi sisi. Unaona bwana?
Maneno yamekuwa mengi sana, kila mmoja anakuwa anazungumza na lake kutokana na performance ya wachezaji wa Simba na kikosi kizima kwa ujumla. Kama shabiki wa Simba, kutokana na mechi kadhaa zilizopita, nini hasa ambacho umekiona Kwa kikosi chako na umekipokea kama shabiki?
Nimekiona mechi zangu niliocheza zote, unaona hiyo kulikuwa na upungufu fulani, lakini kwa vile namwamini mwalimu wangu atarekebisha na tutacheza mpira mzuri.
Bwana, nimesikia mtaani wanasema bwana Simba hamna kikosi. Unawaambiaje waliosema Simba hamna kikosi?
Simba ina kikosi na imesajili vizuri sana. Vizuri sana, lakini wao hawaamini. Unajua upande wa pili huu.
Upande wa pili
Wanapenda sana kusema kwamba timu mbovu. Ile sio mbovu.
Ndio.
Unasikia bwana? Tunaomba tukutane mimi na yeye.
Novemba mnakutana.
Hizo goli 5 ndio nitaziona kweli kuna goli 5. Hizo goli 5 ndio nitazijua kweli kuna goli 5.
Ndio.
Unaona hiyo?
Mtani anatamba sana na goli 5.
Yeye anatamba na goli 5. Mimi nitakuja kumkomesha, mimi sina wasiwasi, nimetulia kimya. Unafikiri mimi napiga kelele? Yeye ampige mtu goli 5, 10 ngapi? Lakini siku nitakuja kuingia mimi, yeye mwenyewe atakuwa amenini.
Eti wao wanasema kwa Yanga hii yoyote atakayekuja kuna timu zitakula 10 10.
Wewe si umeona ngao ya hisani?
Nimeona ngao ya jamii.
Ikakukulika ngao ya jamii. Kafika wapi?
Hajafika kokote.
Si nimechukua?
Umechukua.
Sasa mwaka huu nitakuhesabia. Utakuja hapa Highway.
Ndio.
Azam, utakuja kuniambia kwamba yule mzee kasema tunachukua makombe yote.
Ndio.
Tushachukua moja, tushaweka kobani, tunachukua lingine.
Bwana, haya tutoke huko. Mlicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos siku ya Simba Day. Mlifanikiwa kuchukua ushindi wa mabao 2. Mnakwenda kukutana nao katika mchezo wa kimataifa. Kama mashabiki wa Simba, kitu gani ambacho unatamani benchi la ufundi liongeze nguvu katika maeneo gani? Kwa sababu tayari mmeshacheza nao na mnawajua vizuri. Pengine kwenu inakuwa kama advantage kwa upande wenu, na ukizingatia mnaenda ugenini kuanzia mechi.
Benchi la ufundi huku nyuma mimi sina wasiwasi. Mbele pale lazima watie watu wa kazi.
Kama nani pale unaona?
Kama Phiri.
Phiri.
Akimweka pale mimi naona la yangu, mimi najua ushindi huko.
Sasa pale nani aanze, nani akae benchi, nani aanze?
Wapi pale?
Pale.
Phiri aanze
Phiri aanze. Nani akae?
Nani akae nini yule?
Bocco au?
Bocco kwanza wamweke nje yule mzee.
Bocco mweke nje.
Wamweke nje kwanza.
Sasa kwenye mzee. Sasa kwenye kijiji hapakosi wazee.
Tunataka damu changa.
Damu changa. Unajua wazee ndio wenye maarifa.
Yule watamuingiza baadaye. Lakini baada ya kupata ushindi. Na mimi nakuhakikishia kule kule kwao wanapigwa goli 2.
Kule kule kwao.
Kule kule kwao lazima wale goli 2.
Goli yani mimi mchezo unaisha kule kule.
Unaisha, sisi tunamaliza kule.
Kule. Nani anafunga kule?
Kule. Daima wanafungwa kule, hata wasiwasi sina.
Nani atakayewainua mashabiki wa Simba?
Wasiwasi sina, na kunywa kahawa hata wasiwasi sina.
Mchezaji gani huyo ambaye atawainua mashabiki wa Simba? Nani ambaye atatupia goli pale katika nyavu za Power Dynamos?
Pale goli la kwanza anafunga Phiri.
Phiri, mzee anakaa anamkubali Phiri huyu bwana.
Kubali sana yule. Sawa bwana. Alafu goli la pili atakuja kufunga nini? Baleke.
Baleke. Bwana. Yeye kawataja wa huku wanaocheza position sawa hawa. Bana, tambo za shabiki wa Simba umezisikia?
Nimezisikia, lakini hao miaka yote ndio kawaida yao kujisifia. Hata wamezungumzia mechi ya tulicheza Azam Federation ile ngao ya jamii.
FA.
FA. Walitupiga sisi katika matuta nafikiri. Ile bwana mechi sisi tulikuwa tunakamata kila idara. Na siku ile lala la viatu. Na wengine na Simba wengi sana wana akili hivyo. Sema penalty hazina mwenyewe. Wametokota kwa penalty, sisi tumekubali okay sawa. Lakini tutakutana nao kwenye ligi ndio tutapojua Dar es Salaam Young Africans timu ya namna gani.
Kwa namna ambavyo shabiki wa Simba ameongea haikupi hofu hata kidogo.
Mimi sina hofu na wala sina wasiwasi wa aina yoyote kwa timu yangu Dar es Salaam Africans jinsi inapofanya kazi sasa hivi ikiwa ndani ya uwanja. Na imani hao Simba mwaka huu watalala viatu na watalia sana. Na ikiwezekana hata kocha wao wenyewe wanamuita Sui Oliveira fulani. Watamfukuza mapema tu.
Bwana Simba wanakuambia wanachema Lone Fondo. Hatari huyu ukuta wa Eriko.
Chema Lone Fondo kwani juzi walivyocheza akashinda goli 4-2 mechi yao ya kwanza alikuwepo wapi? Sasa alikuwepo. Huyo Chema Lone. Goli 2 zilipitia wapi? Si zilipitia kwao. Lakini matokeo yake ndio hivyo, mpira una mwenyewe wakashinda goli 4-2. Chema Lone ni mchezaji wa kawaida tu kwetu sisi.
Kwa wenyewe wa kawaida.
Wa kawaida sana. Wa kawaida sana Chema Lone, wa kawaida sana. Tena ikiwezekana hata Inonga apone aje akae naye pamoja. Sisi tunawataka tu kama wote waweko pale. Alafu sisi tutawafanyia.
Inonga kashapona bwana. Na kashaanza mazoezi.
Moto uko pale pale.
Pale pale moto uko pale pale. Na yule waangalie siku hiyo. Ndio atawafunga goli.
Bwana. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Manara TV.
Mimi neno langu la mwisho kwa mashabiki wangu wa Dar es Salaam Young Africans, nina imani Kwamba hata wao wenyewe wakinisikia au wakiniona hapa nilipo, mmenelewa, hawana wasiwasi na timu yetu. Kubwa zaidi tumwachie kocha wetu Bwana Miguel Gamondi aendelee na kazi yake, na mani makubwa na mengi yatakuja.
Bwana, walisema Young Africans hawawezi kuingia ligi ya mabingwa. Wao wanasema hapa ni wapi? Lakini pia shabiki wa Simba kwa upande wake anakuambia yeye tabu iko pale pale, afe kipa afe beki, ngoma bado isambile. Mimi naitwa Betha Mswaga, nilikuwa na wazee wangu hapa katika kijiwe hiki kuzungumza soka kwa undani zaidi. Bila shaka watakuwa wameenjoy boli kweli kweli, uchambuzi kutoka kwa wazee wangu hawa. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa ni Hanya Tate. Mpaka wakati mwingine, mwana michezo.